Aliyechana, kukanyaga na kutemea mate kitabu cha dini ya Kiislamu, Quran, apata pigo kubwa. Habari za wakati huu mwanafamilia wa Limo Media. Nitumie nafasi hii kukukumbusha kusubscribe ili usiwe unapitwa na habari zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Kama tunavyofahamu fika kwa nchi mbalimbali duniani, hasa tukiongelea kwa nchi yetu ya Tanzania, kila mtu ana uhuru wa kuabudu au kufata dini na dhehebu analoliamini yeye, ili mradi tu asivunje sheria za nchi. Tanzania kuna dini mbalimbali zikiwepo dini kubwa mbili, Ukristo na Uislamu. Dini hizi zina vitabu vitakatifu ambavyo huwafundisha watu kusali, kuswali na kumjua Mwenyezi Mungu zaidi. Iko wazi kuwa waumini wa dini hawawezi kufurahishwa na mtu anayeonyesha dharau kwa kuvichana, kuvitemea mate au kuvikanyaga vitabu hivyo vya dini. Tukirudi kwenye hii kamili ni kwamba hivi karibuni kuna video imekuwa ikisambaa mitandaoni ikimwonyesha mtu mmoja akitemea mate, kuchana na kukanyaga kitabu cha dini ya Kiislamu, yaani Quran. Baada ya video hizo kusambaa sana, mtu huyo mwanaume aliyekuwa anafanya kitendo hicho alikuja kujulikana na kutambulika kuwa anaitwa Daniel Elimringi, ambaye pia ni mfanyakazi wa serikali, yaani ni afisa biashara wa wilaya ya Kilosa. Swala hili la mtu huyu kuchana, kukanyaga na kutemea mate kitabu cha dini ya Kiislamu liliibua hisia tofauti tofauti kwa waumini wa dini mbalimbali nchini, hasa wale wa dini ya Kiislamu, ambao wengi wao waliweka comment na kuhoji kuwa Waislamu wanaokaa karibu na mtu huyo wako wapi wasimpe adhabu ya kifo kwa alichokifanya, huku wengine wakiandika huyo ni kafiri anayetakiwa kupigwa mawe mpaka kufa. Na wengine pia wakisema ameidhalilisha dini ya Kiislamu nchi nzima, hivyo Waislamu wanatakiwa kuungana na kuchukua hatua mkononi dhidi yake. Baada ya wengi kutoa maoni, mawazo na hasira zao juu ya mtu huyo, serikali yetu ya Tanzania nayo haikukaa kimya juu ya afisa biashara huyo. Serikali ya Tanzania ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kupitia Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais na TAMISEMI Seleman Jafo imechukua hatua kali dhidi ya aliyechana na kukanyaga kitabu cha dini ya Kiislamu. Waziri huyo wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Seleman Jafo, baada ya kupata taarifa juu ya lililotokea na kuona video za mtumishi huyo wa serikali aliyechana kitabu cha dini ya Kiislamu, amemwagiza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro kumsimamisha kazi Daniel Elimringi mara moja, ambaye video zimesambaa katika mitandao ya kijamii zikimwonyesha akikanyaga kitabu cha dini. Jafo ametoa agizo hilo Ijumaa ya Februari tarehe 7, 2020 mjini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu video hiyo iliyozua gumzo mitandaoni. Amesema Elimringi ni afisa biashara wa wilaya hiyo. Mtumishi huyu yupo chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Tukio lile ukiliangalia kwenye mitandao ya kijamii halileti afya njema kwa nchi yetu ambayo ina utulivu na amani, lakini wananchi wake wanaheshimiana kwa misingi ya imani mbalimbali.
Mimi ni waziri ninayesimamia tawala za mikoa na serikali za mitaa, ambayo halmashauri ya Kilosa ni miongoni mwa halmashauri ninazozisimamia. Maana yake na mtumishi huyo ni miongoni mwa watumishi walio chini ya TAMISEMI. Nimemwagiza mkurugenzi kumsimamisha kazi mara moja. Ameongeza, nimemwagiza mkurugenzi amsimamishe kazi na afanye uchunguzi na kamati ama mamlaka yake ya nidhamu iweze kuchukua hatua kwa kadri itakavyoona inafaa mara baada ya uchunguzi huo. Amesema kitendo hicho hakileti picha nzuri kwa Watanzania wanaoheshimiana. Mtazamaji wangu wa Limo Media, baada ya Waziri Jafo kutoa agizo hilo, pia taarifa zaidi zimetufikia kuwa bwana yule aliyechana kitabu cha dini amekamatwa na jeshi la polisi la wilaya hiyo na hivi sasa yuko chini ya ulinzi kwa hatua zaidi. Mtazamaji wangu, niambie unaona adhabu gani ingekuwa inastahili mtu kama huyu ambaye anachana, kutemea mate na kukanyaga kitabu cha dini bila uoga, tena akichukuliwa video. Niachie komenti yako hapa chini na mimi nitaisoma. Niliyekuletea taarifa hii inaitwa Ines Kasese kutoka hapa Limo Media. Tafadhali usikae mbali na sisi kwa habari zaidi pale tu zinapotokea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.